Refresh.
It's another beautiful Wednesday kwenye Refresh ya Wasafi TV and I'm hoping you guys are great. Mimi niko poa kabisa and it's a blessing kuwepo hapa tena kukupatia update stories za kila kilichoendelea kwenye entertainment industry ndani na nje ya nchi, and I got you. Lakini kabla tujaendelea, tufahamu tu kwamba huu ni msimu wa Wasafi Festival 2019 na tumetoka Moshi ambapo tulishuhudia balaa zito ambalo limefanywa na wasanii top A-list kutoka Tanzania. Kila mmoja ameonyesha uwezo wake na balaa lake kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Ili kuweza kufahamu mkoa gani utafuata, keep it locked right here on Wasafi TV and 88.9 Wasafi FM, tutakujuza zaidi. Lakini tumepata nafasi ya kupiga story na Mkubwa Fella ambaye ni mmoja kati ya meneja wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mmoja kati ya mameneja wa WCB. Hiyo ni kwenye upande wa muziki. Na Mkubwa Fella, we know umekuwa ukiwashika mkono sana vijana kutokea wakiwa chini, as young talents mpaka wanakuwa wakubwa, na mifano hai ipo ambayo tumeona. Lakini kuna tetesi kuwa sasa hivi umekatishwa tamaa kabisa na hutaki kusaidia tena vijana wadogo kama ilivyokuwa wakina Aslay, kina Mbosso na wengine kibao. Is it true?
Yani labda niseme sasa hivi sio kwamba nakatishwa tamaa, huwezi kukatishwa tamaa kwa sababu umeamua kazi unayofanya ni kazi ya Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu lawama ni lazima. Sisi wenyewe tu tukikosa hela kula, si ndio? Au labda wewe umekosa hela kula, hela nguo, lazima unalaumu Mungu, jamani, mimi nimemkosea nini? Kazi yoyote ya kijamii au mtu kutoa huduma, lazima kuna changamoto za kusemwa semwa, kuna changamoto. Wewe usirudi nyuma, pambana, changamoto zigeuze ziwe fursa. Kwa hiyo sisi lazima tusaidie mtaa uendelee zaidi, ili mradi na wao wasaidie watu wengine. Mtu akikusema ujue kabisa unafanya kazi ya Mungu, lakini kama hujasemwa hufanyi kazi ya Mungu wewe.
Speaking of which, wiki chache nyuma, few weeks back, kupitia Instagram page yako kuna bonge moja la post ambao liliangusha, and ile post ni kama ulitoa ya moyoni ambayo watu walipaswa kufahamu, na uliandika vitu vingi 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 sana, lakini just to make the story short ni kwamba ulikuwa unajaribu kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao umewashika mkono na kuwasaidia kuwatoa kuanzia wakiwa chini mpaka kuwafikisha ambapo wapo sasa hivi. For example, Aslay pamoja na Harmonize. Na vitu vingi ambavyo ulivi-express pale ni kwamba unajitolea kuwasaidia vijana, kuwashika mkono na kuwasaidia kufikia malengo yao, lakini baadaye wanakuja kukugeuka kwa kurubuniwa na watu wenye pesa. You know? Mimi nataka kufahamu inakuumiza kiasi gani kuona sasa hao vijana ambao umewasaidia baadaye wanakuja kukusaliti au wanarubuniwa na watu wenye pesa.
Mwanzo mwanzo inaumiza kwa sababu unaona huyu kama kweli alikuwa anaona mimi sifai, alikujaje? Mbona nimemtoa from hamna kitu, sasa hivi yuko hapa. Inaumiza, lakini baadaye unamwachia, kumbe nafanya kazi ya Mungu, naona baridi nenda.
Na ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia vijana ambao wanataka kuja kukufuata au uwasaidie, lakini huku nyuma wamekatishwa tamaa na haya maneno kwamba Mkubwa Fella sasa hivi sio kama ilivyokuwa zamani, oh, Mkubwa Fella hatendei haki wasanii wake na maneno mengine kibao ambayo tunasikia mitaani?
Yani kikubwa, yani yeye wao wanisogelee, wasisikize maneno hiyo, wasifanye kazi na ESA. Yani wanisogelee, alafu na mimi niwaambie jamani, labda mimi nataka condition zangu naambia 1 2 3. Yani wataelewa kwamba bwana tumebadilika kutoka ile zamani, labda nitakwambia fanya hichi, mimi nitakufanya hichi, fanya hichi na mimi nitakufanya hichi, unaenda mjini.
Refresh.